Kwenye kuzuia afiki mwisho kwenye box, sio muda wote, lakini nadhani winga kama fullback tu. Kwa hiyo nadhani hiyo position pia nacheza vizuri, na position nyingine hapo katikati hapo namba 6 sema sasa nilicheza mechi moja KMC, baadaye wakaniambia unacheza lakini tatizo mfupi sana, utakutana na watu warefu itakuwaje? Kwa hiyo nadhani position hizo ndio nimeshacheza sana. KMC nadhani nilicheza namba 6 mechi mbili tu za kirafiki zilikuwa. Baadaye kocha akaniambia hapo unacheza lakini sasa kuna watu tutakutana nao warefu hapo, kucheza hapo itakuwa changamoto. Nikachukulia mfano wa Balama Mapinduzi kipindi yupo Yanga Afrika, kuna muda alikuwa anacheza katikati pale, lakini baadaye kutokana labda na height yake na nini, umeona labda kacheza leo fullback, kesho kacheza winga, situation kama hizo.
Sasa Israel Mwenda huyo akifanya exclusive interview na Yanga TV, kimwagika namna hiyo. Umemsikiza namna ambavyo anajisikia. Unajua kuna wakati ukimsikia mtu anaongea unapata hisia za namna ambavyo anajisikia, sio? Kuna sauti ya furaha, anaonekana amefurahi kweli kweli kuipata hii nafasi, kwa sababu nafasi za kushtukiza kama hizi hazitokei mara kwa mara, huwa zinatokea mara chache.
Amefurahi. Ni kweli.
Lakini kwa yale ambayo ameyasema, na Young Africans wamesajili kiraka ambacho kinaweza kucheza nafasi mbalimbali. Hili kaja swali la upande wa kushoto. Tunafahamu ni beki wa kulia. Hii swali limekuja upande wa kushoto. Kwa sababu gani? Limekuja upande wa kushoto kwa sababu aliwahi kucheza.
Yeah.
Na inawezekana pia huko anapokwenda Yao akiwa mzima hawezi kukaa benchi pale, sio?
Akatumika hivyo.
Kwa nini? Kwa nini?
Akiwa sasa physical fit.
Kwa nini?
Nani yao?
Kwa nini?
Yani Yao na Mwenda
Kuna kuwa fit alafu kuna performance kushuka.
yuko sasa. Vyote vikiwa labda umetiki vyote. Unaanza na nani hapo?
Endelea kwanza.
Umetaka mwenyewe.
Endelea.
Hili swali umelitaka mwenyewe
Anza naye huyo huyo. Hata mimi nilikuwa nataka kusema huko huko.
Ah, wewe endelea.
akatengenezea.
Yao, alafu eka hizo tiki mbili.
Kwa hiyo lazima ujitafutie chumba huku upande wa
Alafu Mwenda.
Tusitumie nguvu nyingi bwana.
kushoto na inawezekana
Yao yuko fiti, kiwango kiko vizuri, unaenda na yao tu.
uenda na Yao.
Yeah.
Bila shaka yote.
Bila shaka wala tusitumie nguvu nyingi ile eneo.
Ndio maana nikasema hili swali la kushoto limekujaje kwa sababu kaulizwa na Yanga wenyewe. Inawezekana pengine ndio eneo ambalo anaweza akaenda kulitumikia pia.
Hivi injury ya Boka ikoje? Juma?
Inawezekana pia kwa sababu ya majeraha.
Ni ya muda mrefu kwa sababu mpaka unaulizwa hivyo inawezekana watu wakaona recovery yake ikawa labda inachukua muda mrefu, kwa hiyo Kibabage apate msaidizi.
Yeah.
Kwa sababu mpaka sasa hivi katika mechi hizi ukiangalia eneo lile la kushoto Kibabage naye akipata mushkeli inakuwaje?
Kwa usaidizi uwepo Kibabage. Huku yuko Kibwana pia, sio?
Na ambaye naye hajapata dakika hata moja ligi kuu.
Hajapata dakika za kutosha.
Nilikuwa naangalia hapa mmoja na dakika 100, Kibwana hajapata dakika kabisa.
Yeah.
Lakini kwa upande wa
Serious.
Ya Premier League aliingia Hilal, mechi na Hilal tu.
Kacheza. Kacheza na Pamba, nani
mechi na
Mechi na Hilal na Tabora.
Tabora. Sio Tabora.
naongea.